Karibu sana mfuatiliaji wa channel Richstar, na ni siku ya leo nitafundisha ni jinsi gani unavyoweza ukadesign cheti au certificate ya kitu chochote kwa kutumia Adobe Illustrator. Kama ni mara yako ya kwanza kuiona video hii na kushauri uweze kusubscribe kwa sababu mambo yote yanayohusiana na graphics design, FL Studio na mambo mengine mengi utayapata hapa kwa Kiswahili kutoka kwa Richstar. Kabla sijaanza kufanya kazi hii, lazima kwanza nikushauri vitu viwili vitatu ambavyo vitakusaidia katika kudesign cheti. Tunavyo design cheti, kitu cha kwanza au kitu muhimu sana tunavyo design cheti ni kuzingatia ule upekee. Kwa sababu kitu kikiwa pekee, kikiwa unique, basi inakuwa ni ngumu mtu kukopi. Kwa hiyo ujaribu kufanya kadri uwezavyo utengeneze kitu ambacho mtu atashindwa kukikopi. Kama wewe unataka utengeneze cheti kwa ajili ya wateja wako, kwa ajili ya shule yako au wanafunzi wako, zingatia unatengeneza cheti ambacho mtu atashindwa kukikopi. Japokuwa ulimwengu wa sasa hivi watu kukopi ni rahisi, lakini ukijaribu kutengeneza ugumu ili mtu akifanikiwa hata kukopi, basi una uwezo ukatenganisha ukamwambia hii ni kopi na hii ni halisi. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia, na kingine ni kama kazi nyingine tu, tutazingatia vipimo sahihi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nitakachofanya nitaenda kwenye file, nitaenda new. Baada ya kwenda new nitasema A4, na cheti kuna vya aina mbili, kuna cha kusimama na kuna cha kulala. Mimi nitapenda kilicholala. Kwa hiyo nitaenda kwenye A4, then nitakliki hapa, nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitakachokifanya nitaanza kuchora rula zangu. Kwa hiyo nitabonyeza Control R katika keyboard yangu, nitachukua hii nitaweka hapa hivi, nitachukua rula nyingine nitaweka kwa chini. Nadhani video zangu nyingi sana nilishaelezea matumizi ya rula, na pia kwa wale ambao ni mabigina kabisa ambao hawajui lolote kuhusu Adobe Illustrator, kuna package inauzwa 25,000. Ukiipata hiyo, nimefundisha mwanzo mwisho wa kutumia Adobe Illustrator. Kwa hiyo hapa tu najaribu kufanya kitu ambacho najua wote mnajua kuhusu Adobe Illustrator. Kwa hiyo hiyo ndo stage, hiyo ndo baada ya kuweka vipimo vyangu. Sasa kama nilivyosema, tunabidi tuzingatie upekee. Nitaweka material, na material hayo ambayo nitayaweka ni material ambayo ni special. Nitaenda file, nitaenda place. Baada ya kwenda place, nita place hii background, na hii background nitaichora kama hivi, nitaweka hivi hii background. Labda mtu anaweza akajiuliza akasema, oh bro, sasa hiyo background umeitengenezaje? Sitakuonyesha nimeitengenezaje kwa sababu nataka kitu kiwe unique ushindwe kucopy, ila tu naweza nikakupa tu idea kwa haraka haraka niliwezaje kutengeneza. Tu assume sasa natengeneza new project. Nilichofanya pale ni kwamba tu nimeenda nikachora duara langu kama hivi, nikachukua duara, chukua hii duara nikaliweka hapa hivi, nimechukua duara nimeliweka hivyo. Nikaenda transform, labda ukaenda move, kaenda niweke 0 na hapa 0, alafu nichague upande wa kumove au kasema cancel, ukaenda copy paste, ukaenda ukaweka hivi. Unaona, hii ndio njia ambayo ni rahisi zaidi. Umeona, kwa mfano kama hapo hivyo, kama hivyo unavyoweza kuona, ukaenda transform move, ukaweka 0 na hapa 0. Kwa hiyo nita move huku kidogo na huku kidogo kama hivi, nitaenda copy then nitaona hapo iko sawa. Kwa hiyo nitabonyeza control D kama hivyo, nitabonyeza shikilia control D kama hivyo.
Baada hapo sasa nitachukua hizi, nitasema object group. Baada ya kwenda group, nitaenda rectangle, rectangle. Kabla ya kwenda rectangle nitaziselect zote, nitaweka mathalani hapo hizi, nikaenda rectangle, nikachora rectangle yangu, nikaziselect zote, nikachora rectangle hivyo, nikaziselect zote, nikasema right click make clipping mask. Baada hivyo nitaenda transform, nikaenda reflect. Baada ya reflect nikasema copy, yani copy maana yake mpaka nasema copy. Umeona kitu kikaa kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa hiyo utaenda tena copy paste, umeona kama hivi, umeona kama hivyo, maybe utascale, utaweka labda hapo hivyo hivi kama hivi. Kwa ni wewe tu, ni idea yako utakavyoamua cheti chako kiwe na background gani. Huo ndo mfano tu wa kutengeneza background, ukitulia utatengeneza vizuri. Kwa hiyo ndo nikapata kitu kama hiki. Sasa baada ya kutengeneza background yangu hapo ya hiyo cheti changu kitakavyokuwa, kitu kingine kinachofuata, labda hii background kwanza, object unlock all, labda kwanza ni delete, alafu niende niandike hapa neno certificate ya kama hivyo. Nitahakikisha naiweka center hapa. Baada ya hapo nitaiweka rangi nzuri tu, maybe nyekundu, nyekundu kama hivyo. Nita copy, nita paste. Baada ya kucopy and paste, hii nitaweka rangi kama hivi, then nitaichukua nitaiweka hivi. Hii hapa ya nyuma yake nitaenda arrange send back, hii arrange bring front itakuwa hivi. Kwa nitaweka kitu kama hivyo, unaweza ukaona. Nitaenda control G, nitaweka hapa. Kwa huo ndo upekee ambao tunauzungumzia kwamba kitu lazima kiwe cha kipekee, usiweke tu ili mradi. Nitaenda kwenye layer, nikienda kwenye layer, group huyu hapa nitambadilisha rangi kidogo, nitaweka ya rangi hiyo, naona iko sawa. Sasa hapa nitachora kitu kingine, nitachora kaji kidude hapa, nitachora kadude kama hivi. Kidude hicho nitaweka rangi nyeusi, shape nyingine hapa hivi, nitachora nyingine hapa hivi. Ya, hizi nitabadilisha rangi, nitaweka hii kwanza na hii nitabadilisha, nitaweka hii kwanza ili nikuwa na utofauti. Nitasema arrange bring front. Baada ya hapo nitaenda nitachora shape kama hivi, nitapeleka arrange bring front. Nitachukua tena nitachora shape hivi hivi na hivi na hivi. Kwa baada ya hapo huyu nitaenda arrange bring front. Baada ya ku bring front, sasa hapa nitaanza kuset sasa vitu vyangu vionekane ni real time. Kwa nitakachokifanya huyu nitaenda effects, nita apply arc kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa baada ya ku apply arc, na huyu naye nitaenda nita warp, nitaenda arc mfano kama hivyo, no sio huyu, nitaenda rise kama hivyo, okay. Huyu nitaenda naye effects warp, nitaenda labda wave, no wave haiko vizuri, nitaenda flag Size kama hivyo, nitaweka okay. Kwa huyu atakaa rangi hiyo, huyu nitabadilisha atakaa rangi ya huyu, na huyu atakaa rangi ya huyu hapa, afu huyu atakaa rangi yenye asili ya weupe, alafu kuna rangi hapa hii itakaa nyeusi, na huyu naye atakaa rangi asili ya weusi kama hivyo. Lakini itabidi tu zoom tuweke vizuri. Kwa nitachukua huyu point C nitaiweka hapo. Kwa baada ya kuiweka hapo, nitaenda huyu nitakliki add anchor points, nita add points hapa, then nitachukua huyu nitamvuta ndani kama hivi. Nadhani nimekosea, shusha chini kidogo ya kama hapo hivyo. Nitaenda na huyu naye nita add anchor point. Baada ya hapo nitaweka hapa hivi, kwa kitakuwa kitu kama hicho. Nita object nitasema group. Baada ya kugroup, nitaipandisha hapo juu hivyo. Baada ya hapo nitasema off, labda off appreciation, nitaiweka hapo hivyo. Baada ya kuweka hapo hivyo, nayo nitaenda nitasema effects, nitaenda warp back kibendi kidogo. Ya, huu ndo upekee tunaosema kwamba sio kila kitu kikae straight. Kwa kama hivyo font color nitabadilisha, nitaweka rangi hii, then nitaweka hapa, nitaandika jina la kampuni yangu, maybe nitaweka Touch of Richstar, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya kuweka neno Touch of Richstar, naandika tena maneno mengine kwamba nitachukua line tool, nitaenda hapa nitachora line mathalani maeneo ya hapa hivi. Hiyo line nimeichora na line nitaipa stroke kama hivyo. Rangi yake nitabadilisha, nitaweka rangi hii, nitapandisha juu kidogo hivyo hapa. Na hizi font nitabadilisha rangi, nitaweka nyekundu kama hivyo, au unaweza ukaweka rangi yoyote ambayo wewe unawish iwepo. Kwa huyu herufi ya mwanzo nitabadilisha, nitaweka bold, na hii tu ndo kuweka huo upekee kwamba mtu ashindwe kukopi. Kwa hiyo nitaacha hivyo. Baada ya hapo, hapa chini kuna kuwaga na vineno neno. Sasa hivyo vineno hapo jinsi ya kuviweka, maybe nitachukua tu text tu nitaweka hapa, labda nitaandika cheti hiki kinamaanisha, yani maneno maneno tu ya uongo na kweli kama hivyo. Okay, kama hivyo maneno maneno ya uongo na kweli. Baada ya hapo nitabadilisha font nayo, font yeke font fulani hivi.
Okay, font hii hapa nimeiona iko vizuri, kwa nitaongeza itakaa tu kama hivi. Rangi nayo nitabadilisha, nitaweka rangi hii. Baada ya hapo nitapandisha juu kidogo kama hivyo. Kingine kinachofuata ni chini hapa nitaweka sehemu ya sign. Kwa nitachora ka line kadogo hapa hivi. Nako nitaenda nitaweka hivyo, nitakopi, nitapaste ka line hako, nitachukua nitaweka hivyo. Kwa hapa nitaandika date, afu hapa nitaandika signature kama hivyo. Nayo font nitabadilisha rangi, nayo nitabadilisha na font nitabadilisha rangi. Nitaweka hapa hivi, nitaweka hivi. Okay, hii ya date ya ndogo, font ya 24, naike 24 nayo, na hii hakikisha nakuwa na huyu nakuwa line center, na huyu line center kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitachukua huyu nitamsogeza pembeni zaidi kama hivyo, nitashusha chini, shusha chini kama hivyo. Kitu kingine ambacho itabidi tukiweke hapa kwenye certificate ni zile logo za wahusika. Kwa mfano kuna logo yangu hapa, kwa nitaenda, nadhani logo yangu ni hii. Kwa hiyo logo yangu tafuta hii, tafuta na hii, kitabaki kitu kama hiki, na hii frame tafuta. Kwa tena control G, nitaichukua nitaenda nitaiweka hapa logo yangu hiyo, ta scale itakuwa ndogo kama hivyo, kama hivyo. Sasa kuna kitu ambacho inabidi tukifanye hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitaenda kwenye pen tool, nitachora bila kwenda kwenye pen tool, nitachora duara, nitachora duara kama hivi. Okay, kwa hiyo chora kiduara kile nikakimodify nikakifanya kiwe hivyo. Kwa hiyo nitachora kidude hapa hivi. Nitatoa stroke, nitaweka rangi hii. Na hizi stroke nitaweka rangi hiyo, na hii nitaweka rangi hii. Maybe tubadilishe rangi, tuweke rangi hii. Kwa hiyo baada ya hapo nitachora kitu kama kiua hivi, nitachukua nitakiweka hapa hivi. Unaona, au nitaacha hivyo hivyo. Nita copy huyu, copy paste, nitaweka hapa. Au huyu nitamtoa, nitaenda nita place logo nyingine.
Place hapa logo nyingine hivyo. Kwa hiyo nitaenda fit screen kama hivyo. Nitachukua hizi nani hizi nitazifuta kwanza, nitazidelete. Nitachukua huyu, nitaenda object group ya kama hivyo. Nitachukua huyu, control G, kwa ni huyu na huyu, nitapandisha juu. Naona zilogo zimekuwa kubwa sana. Na huyu taviskeli vitakuwa vidogo kama hivyo. Ngoja ni zoom, taishusha chini kama hivyo. Nitaenda fit on screen. So baada ya hapo nitaenda place. Kienda kwenye place, nitachukua background yangu, nitai place nyuma, nitaenda range send back kama hivyo. Nitapunguza opacity, punguza opacity kama hivyo. Baada hapo nitaenda place tena, nitaenda floral hii nao nili danio, chukua nitaiweka hapa hivi kama hivyo. Nitaenda copy paste, nitaiweka hapo hivyo. Nitaenda paste tena, nitaweka kadogo huku hivi kama hivyo unavyoweza kuona, kama hivyo unavyoweza kuona hapo. Nisha place hivyo. Kitu kingine nitakachokifanya kwa haraka haraka, nitaenda place tena. Kuna kitu nilikisha design hiki kona. No. Nitaenda place corner. Kwa hii kona nitakavyo design ni kwamba nitachora line hapa hapa mpaka hapa. Baada hapo nitaenda stroke, nitatoka kwenye fill, nitaenda stroke, ambayo stroke yake nitaweka rangi hii kama unavyoiona. Nitaenda nitachora tena line nyingine ambayo itaanzia hapa hapa mpaka hapa hivyo. Nitachukua huyu na huyu, nitahamisha kwanza, nitaweka pembeni, lakini ukiangalia hii kidogo ina challenge, kwa hiyo nitachukua huyu na huyu, mimi ni select pembe hizi, nitashusha chini kama hivyo, na baada ya hapo nitaziselect zote, tena kwenye stroke nitaweka 3. Okay, baada ya hapo sasa nitakachokifanya nitaweka pembeni huyu, nitaenda kwenye Eclipse, nitachora kiduara hapa hivi kidogo kama hivi.
Kisha kinakaa center. Nita copy, nita paste kiduara, nitakiweka kikubwa kidogo, nitaweka center. Kwa hapa nitakachokifanya ni kwamba huyu nitaenda object, expand, nitaweka okay. Baada hapo nitaenda kwenye pathfinder, nitafanya hivi. Kwa nita delete huyu, nita delete na huyu, itabaki kitu kama hicho, naufuta. Tunakuja upande wa pili huku nako ni hivyo hivyo, naenda object, expand, filter, weka stroke kama hivyo, futa, no, futa vibaya. Unaenda hapa, naenda hapa. Kwa baada hapo una uwezo wa kufuta huyu na huyu na huyu kama hivyo. Kwa baada hapo mchukue huyu mweke kama hapo awali walivyokuwepo hivi. Okay, awali walikuwa hivi. Kwa hiyo maybe tujaribu, no, sio, no, sio, ni hivi hivi. Kwa nitamchukua huyu nitamweka kwenye kona kama hivi, kama hivyo. Nita zoom out, nitamchukua huyu Floro, nitamchukua, nitamrotate kama hivi. Nitamweka hapa hivi, nitamweka hivi mdogo mdogo, nitazoom, nitamweka hapa. Kwa hivyo kwa huyu wote hawa wataenda kuchukua rangi ya huyu. Kwa nitachukua huyu na huyu, kwa itakuwa huyu na hawa, control G, kwa nitaenda fit on screen. Kitu kingine ambacho labda kuongeza ongeza mbwembwe nitakachokifanya, nitachukua pen tool, nitachora line hapa, afu nitabinjua kama hivi, nitaenda nitakata, nitaweka kama hivi, nitasogeza hivi, afu huyu nitasogeza kama hivi. Nitaenda kwenye stroke, nitatoa kama hivyo. Stroke nitaweka red. Baada ya kuweka red, nitaenda kwenye stroke menu ya hivyo, weka gap 0 afu gap kama hivyo, kama hivyo, lakini nadhani tuweke tu hivi, iwe hivi. Kwa tena nita huyu, nita group na huyu, nitasema group, nitaenda right transform, transform reflect, nitasema copy, fit on screen.
Hii copy nitaiweka hapa, then nitachukua huyu na huyu, nitasema transform reflect, nitasema horizontal, nitasema copy, nitaweka hapa hivi kama hivyo unavyoweza kuona. Nitachukua huyu, nitamsogeza pembeni. Kwa hiyo nitaenda transform, nitasema scale, itabidi tumscale tuweke wadogo 80%, okay, kama hivyo. Nitaenda transform again, no, undo, nitasema transform scale, okay. Transform scale, okay. Transform scale, okay, kitu kama hicho. Kwa hiyo baada hapo labda nijaze kabisa, labda hapa Richard Maguluko, nitaandika Richard Maguluko.
Nawa kule.
Poa. Kwa labda font hiyo 72 nitaweka hapa hivi, nitapunguza font size kama kawa hii, nitaweka rangi nyingine Richard Maguluko. Baada hapo date labda tarehe 20, badilisha fonti